Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana. Nina amani na nina furaha wakati huu wa asubuhi. Ni matumaini yangu na ni imani Mungu amekupa neema ya kuamka asubuhi ya leo kwa furaha na amani kabisa, mbali na changamoto zote za hapa na pale, lakini bado Mungu amekutetea, umeiona siku ya leo. Nachukua nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi hiki, kipindi kizuri kabisa, kipindi pendwa, kipindi cha Command Your Day kupitia hapa hapa Chomozani, ambacho kinakuletea neno la Mungu, neno lenye nguvu, neno la kubadilisha maisha yako, neno la kukuinua. Na siku ya leo utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na kibali cha kukuletea neno la uzima siku ya leo. Glory to Jesus. Basi tuombe ili tuweze kuendelea. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejawa na utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa ujaye kwa jina la Bwana. Ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu tena ambao Bwana umeachilia neema yako kuu ya kujifunza neno la uzima katika kupitia vipindi hivi vya Command Your Day hapa Chomozani. Neno lako lihimidiwe, neno lako libarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mpendwa mtazamaji, ni siku nyingine tena, ni asubuhi nyingine. Bwana ametupa neema, Bwana ametupa kibali cha kuendelea kujifunza neno lake la uzima. Siku ya leo nataka tuangalie kitu fulani kizuri kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi 39. Maandiko yanasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Now, ukisoma hili andiko moja kwa moja kuna kitu ambacho ni cha tofauti ambacho tunapaswa kujifunza na kukielewa asubuhi ya leo. Kuna vitu viwili ambavyo vinaonekana kuonyesha kanuni ya kusababisha ile mito ya maji yaliyo hai kububujika na kutiririka kutoka ndani ya kile ulichokiamini. Glory to Jesus. Na ukisoma ile andiko kwa haraka kabisa, unaweza ukafikiri kuwa linasema maji, mito ya maji yaliyo hai itabubujika kutoka kwa yule aliyeamini. Ukisoma haraka haraka ndivyo ambavyo linasema kwamba mito ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani yake yeye aliyeamini. Lakini ukijaribu kulitafakari na kulichunguza ili andiko, unakuja kugundua kitu tofauti. Anasema Yesu akapaza sauti, akalia kwa sauti kuu, akasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe maji. Haleluya. Mtu akiona kiu na aje, which means Yesu anavyoongea hivi anatuonyesha kuwa yeye anayo maji ya uzima ndani yake. Yesu anayo maji ambayo yanamtosha mtu yoyote ama yanawatosha watu wote watakaoona kiu na kuja kwake na kunywa. Ana uwezo wa kukupa maji kwa kiwango kinachotokana na kiu ulionayo. Glory to Jesus. Lakini hiyo kiu inaambatana na kitu kinachosema aniaminie mimi.
Kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Now, kuna theolojia inaelezea ili andiko ambao natamani uielewe. Yesu wakati anazungumza alikuwa anaonyesha vitu viwili vya msingi sana katika hili andiko. Kitu cha kwanza lazima mtu awe na kiu. Kitu cha kwanza kinachoonekana, ili uweze kunywa ama kupata kitu ama uweze kupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Maana alikuwa anamzungumzia Roho Mtakatifu ule mstari wa 39. Ili uweze kupokea na uweze kunywa kutoka kwa Roho Mtakatifu, kwanza lazima uwe na kiu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Lazima uwe na kiu ndani yako. Kiu ni ile hali ya uhitaji. Kiu maana yake ni uhitaji. Una uhitaji wa maji, una uhitaji wa kitu fulani. Ndiyo maana halisi ya kiu. Ndio maana wakati wote unapokuwa na kiu, maana yake inaonyesha una uhitaji wa kitu ambacho ni specific, maana yake maji, kiu ya maji. Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu ni anaonekana na kutafsiriwa kama maji ya uzima, maji yaliyo hai. Roho Mtakatifu anasimama kama maji yana uwezo wa kukubatiza, yana uwezo wa kukusafisha, yana uwezo wa kukuweka kuwa salama. Nao akati anaendelea kuongea akasema, baada ya kuwa na kiu, anasema huyu mtu lazima amwamini Yesu. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kiu ile inakuleta kuwa na hamu, kiu ile inakuvuta uje, kiu ile inakufanya umkaribie, umtamani Roho Mtakatifu, umuhitaji Roho Mtakatifu. Lakini kuna kitu kinaitwa imani. Sasa unapomwamini Yesu, maana anasema maji yale ama mito ya maji iliyo hai haiwezi kububujika, haiwezi kuonekana, ni mpaka umeamini katika chanzo ambaye ni Yesu Kristo. So chanzo cha ile mito ya maji ni Yesu Kristo, ambao inasababisha mbubujiko wa Roho Mtakatifu ndani ya kila ambaye amwaminie. Which means Yesu ndio chanzo cha maji, Yesu ndio yale maji, Yesu ndio anaruhusu bubujiko ambaye ni Roho Mtakatifu. Unapomwamini Yesu kwenye maisha yako, unapokea Roho Mtakatifu. Unapomwamini Yesu katika kila kitu unachokifanya, unapokea uwezesho, unapokea nguvu, unapokea upako ambao umekamatwa na kujengwa na Roho Mtakatifu. Na ukisha kuwa na Roho Mtakatifu, kinachoonekana ni bubujiko la uzima, ni bubujiko la uzima. Maana ya hii ni kwamba Roho Mtakatifu ndani yake kuna uzima. Kwa hiyo kama kulikuwa na udhaifu mahali, baada ya bubujiko la Roho Mtakatifu uzima unaanza kutokea. Kama kulikuwa na udhaifu mahali, baada ya bubujiko la Roho Mtakatifu kunatiwa nguvu tena. Kama kulikuwa na hali ambayo ni sintofahamu, Roho Mtakatifu kwa sababu asili yake ni uzima, anapobubujika ndani, anapobubujika ndani ya moyo, anapobubujika ndani ya ufahamu, anapobubujika ndani ya maisha, anapobubujika katika kila eneo la maisha yako, kinachotokea ni kwamba mito ya maji inaanza kuonekana, mito ya uzima inaanza kuonekana, mito ya amani inatokeza. So watu watauona mto wa amani, lakini hawawezi kutrace. Hawawezi kutrace huu mto umeungana na kitu gani, chanzo chake ni kitu gani. Why? Kwa sababu wakikutazama ni kama vile bado upo katika ile ile hali, bado ni kama vile mazingira yako yanavyoonekana ni yale yale, lakini wanashangaa umejawa na bubujiko la amani ya moyo. Oh my God, oh my God. Ni ile ile biashara yako inafanya kazi, wanaona hali yako iko vile vile, lakini kuna amani ya ajabu ambayo hata watu ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko wewe hawana hiyo amani. Why? Kwa sababu Umeamini katika Kristo, ukaamini ya kuwa ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nina uwezo wa kuvuka katika hili jambo, nina uwezo wa kupiga hatua na kutokea upande wa pili. Sasa unapoamini, kinachotokea ni kwamba Mungu anaachilia roho wa uwezesho ndani. Anapomwachilia yule roho wa uwezesho, roho wa uwezesho anapokuja ndani, anakuja kuwezesha kilichokuwa kimekufa kuwa hai tena. Anakuja kuwezesha kilichokuwa hakiwezi kinaweza tena. Anakuja kuwezesha kilichokuwa hakioni kinaona tena. Anakuja kuwezesha ufahamu uliokuwa umedumaa, ufahamu uliokuwa haufanyi kazi, anautia uwezo wa kufanya kazi, anauwezesha kufanya kazi. Glory, glory to Jesus. Hallelujah. Kwa hiyo kuna principle hapa, lazima huyu mtu awe na kiu. My God, kiu inaita, kiu inasababisha utafute, kiu inasababisha uwe na njaa, kiu inasababisha uwe na hali ya kutokuridhika. Unamtaka Mungu zaidi, unataka uwezo wake zaidi, unataka kumjua zaidi, unataka kumuona zaidi katika kazi yako, unataka kumuona Mungu zaidi katika biashara yako, unataka kumuona Mungu zaidi katika ndoa yako, unataka kumuona Mungu zaidi katika maisha yako, unataka kumuona Mungu zaidi. You have to believe in Jesus, the source of peace. Oh my God, you have to believe in Jesus, the giver of life. You have to believe in Jesus, the sustainer of life. You have to believe in Jesus, He who came that we may all be saved. Oh my God. Unanisikia mtu wa Mungu? So baada ya kuwa na kiu, lazima uamini katika Yesu. Na tunaposema kumwamini Yesu, maana yake uamini katika neno la Kristo, kwa sababu neno la Kristo ni Kristo mwenyewe. Neno la Kristo ni Kristo mwenyewe. Hivyo unapoliamini, unaamini. Ukisha kuamini, Roho aliyeko ndani ya neno, Roho aliyeko ndani ya Kristo anaingia ndani yako. Napenda kwenye kitabu cha Warumi anaandika, anasema Roho yule aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu, Roho yule yule akiingia ndani yenu ataihuisha miili yenu iliyo karibu na kufa, atakutia nguvu tena, atakuinua. Which means when you believe in Jesus, what happens? You receive the Spirit of Jesus in you. When you believe in the Word of God, you receive the Spirit of the Word of God in your life. And when the Spirit comes, it brings life. It's a whole package of every good thing that is of God that enters your life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo natamani uelewe jambo hili. Natamani ujue jambo hili kuwa Roho Mtakatifu ameruhusiwa kuja kwako kama maji yasiyokuwa na mipaka, maji yasiyokuwa na kikomo. Kinachotokea ni kwamba watu wataona bubujiko la mito ya hiyo aina ya maji inaitwa amani, uzima, furaha, baada ya Roho Mtakatifu kuwa amebubujika na amekaa kwa wingi katika maisha yako. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, ile kiu kwa ajili ya Kristo, kiu kwa ajili ya Roho Mtakatifu izaliwe kwenye maisha yako, katika kazi yako, katika kila eneo la maisha yako, ili bubujiko la kile unachokitafuta liweze kutokea. Haleluya. Nataka niombe pamoja na wewe mpendwa mtazamaji ambaye umekuwa ukinisikiliza, umesikiliza ujumbe huu. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Oh my God, my God, my God. Mungu wangu, Mungu wangu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno hili la uzima ambalo umeliachilia kwa baba yule, kwa mama yule, kwa kijana yule na kwa dada yule. Asante maana Bwana umelituma neno lako asubuhi ya leo kama uzima, kama afya. Umelituma neno lako Kama roho iletayo bubujiko la uzima kwa jina la Yesu Kristo. Nami natabiri juu ya kila mmoja kwenye maisha ya kila mmoja ambaye amesikiliza ujumbe huu na ameamini neno hili, ninatabiri bubujiko la mito ya uzima, bubujiko la mito ya amani, mito ya furaha, mito ya afya kwa jina la Yesu Kristo, ikawe sasa kwenye maisha ya dada yule, ya baba yule, ya mama yule, ya kijana yule, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani, Nabii wa Bwana Joshua BM ambaye nimekuletea neno la Mungu. Ungependa kuwasiliana nami zaidi kupitia namba ya simu ifuatayo, unaweza kunipata 0678 422 984, 0678 422 984. Lakini kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wote wa kijamii ukiandika Joshua BM utanipata, na kushauri ni follow kwenye mitandao ya kijamii, ni follow ili uwe karibu sana na kupokea jumbe ambazo ninakuwa nazipost, lakini ushauri ambao nakuwa nautoa wa kiroho ukusaidie katika maisha yako na katika kazi unaofanya. Mungu akubariki na kutakia asubuhi njema yenye baraka na furaha. Shalom, shalom. Stay blessed.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.